Ni mgombea wa ubunge kutoka jimbo la Temeke. Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika katika siku hii ya leo na katika tukio kubwa kama hili. Lakini pili, napenda kuishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa michakato yote kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa. Nawashukuru sana na kuwapongeza sana. Lakini kipekee nataka niwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa jimbo la Temeke kwa kunipa imani, wingi wa kura, lakini nimeteuliwa. Mimi ninawaahidi nitawatendea yale yote ambayo kero zao pamoja na mambo yao yote ya Temeke nitajitahidi. Natambua changamoto zao kata zote 13 katika jimbo la Temeke. Ninaahidi kwamba nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha tunatatua pamoja. Kuna zile za kitaifa za bungeni nitakwenda nazo, lakini nyingine nitakuwa kiongozi ambaye shirikishi. Nitashirikiana na wananchi wangu, nitashirikiana na wenye viti wangu wa mitaa, nitashirikiana na madiwani wangu wote 13 katika kuhakikisha tunaleta maendeleo katika jimbo la Temeke.
Ni mwana CCM ambaye halmashauri kuu ya CCM taifa imeniteua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Chamazi. Kwanza naishukuru chama changu kwa kuniteua, lakini na pia nawashukuru viongozi wote wangu wa chama kuanzia ngazi za taifa mpaka ngazi za mashina, kwa wao pia kuridhia uteuzi uliotolewa na halmashauri kuu ya taifa. Mimi kama mgombea mpaka sasa naendelea kuridhishwa sana na shughuli ambazo chama changu Chama cha Mapinduzi kinaendelea kunisimamia katika kuhakikisha leo hii nimechukua fomu na kesho nitarudisha, na chama changu kimenipangia ratiba nzuri, ratiba ya mikutano ya kwenda kuomba kura kwa wananchi, lakini pia na imani naenda kuomba kura tukiwa na matumaini makubwa ya kushinda, kwa sababu wananchi tuliwaomba kura mwaka 2020 na walitupa ridhaa, na yale ambayo walikuwa tumewaahidi na walikuwa wametuomba tuyafanye tumeyatekeleza kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo tunaamini chama chetu kinaenda kushinda kwa kishindo, na tumejipanga sana kufanya kampeni, na matokeo ya kampeni mtayaona. Naamini hata leo mmeona vibe lilivyokuwa kubwa wakati wa uchukuaji wa fomu, na naamini kesho litakuwa kubwa zaidi.
Kakulu Buchard Kakulu, nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge kwa jimbo la Mbagala. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua. Kwa maana hiyo kupitia halmashauri kuu ya CCM Taifa na vikao vyote vilivyohusika katika kufanya shughuli na mchakato wa uteuzi. Na kwa hiyo naomba nipeleke salamu zangu za shukurani kwa chama na kwa kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo tumekamilisha hatua ya kuchukua fomu, tutazijaza leo na kuzirejesha kesho, na tumejipanga kwa namna Chama cha Mapinduzi kilivyotekeleza ilani yake ya mwaka 2020-2025 na matokeo ya utekelezaji wa ilani hiyo, tuna uhakika kwamba tunaenda kushinda uchaguzi bila wasiwasi wowote. Tuna uhakika tutaungwa mkono na wananchi na tuko tayari kuwatumikia kwa kila hatua. Tutashirikiana na kila mmoja wetu katika kutekeleza yale ambayo watatuelekeza kuyafanya.
Ndugu Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke. CCM katika wilaya Temeke siku ya leo ni siku yetu, na tukiwa na wagombea wetu watatu wa ubunge katika majimbo yetu matatu. Kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Uchaguzi, manake ratiba inaendelea ni ya kuchukua na kurejesha fomu. Kwa hivyo sisi Chama cha Mapinduzi leo tumekuja kuchukua fomu. Wagombea wetu watakwenda kujaza fomu hizo kwa umakini mkubwa. Chama chetu hakijawahi kukosea kwenye hilo, na tutarudisha kwa shughuli kabisa kabisa kubwa na mbwembwe nyingi sana siku ya tarehe 27. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kwamba tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi, kwa maana tutakwenda kuanza kampeni siku ya tarehe 28 ambapo kutakuwa kuna uzinduzi mkubwa wa kampeni za CCM, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndo mwenyekiti wetu wa chama, yeye ni mgombea katika nafasi ya urais, atakuwa anazindua kampeni za chama kitaifa. Na baada ya hapo manake tutakuwa tumepewa kibali sasa sisi kuendelea kwenye maeneo yetu.
Kwa tunasema kwamba kampeni zetu zitakwenda vizuri kwa amani na utulivu, na sisi tumejipanga kushinda uchaguzi majimbo matatu, kata 23 na kura nyingi za rais pamoja na makamu wake wa rais.